Karibuni tena. So karibuni tena katika channel yangu kwa wapenzi wangu. Ni kitambo jamani, ni kitambo lakini nawatamani. Anyway, itakuwaje wewe kama mwanamke kufanya tendo la ndoa alafu usiwe na hamu ya kufanya tendo la ndoa? Yaani wakati utakapokuwa unafanya tendo la ndoa na yule mwanaume, yeye ndiye anafurahia peke yake na wewe mwenyewe peke yako haufurahii. Yaani unasikia ni kama hakufurahishi pale katika lile tendo la ndoa wakati ule mtakapokuwa mnatombana. Wanawake, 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 nimewaita mara ngapi? Tendo la ndoa ni tamu. Yaani tendo la ndoa ni tamu kulingana na wewe mwenyewe. Kwanza umejiweka wapi? Pili, ni nani mwenye anakushughulikia ama pengine mwenye anakufanyia ile tendo la ndoa ni nani kwako, ama umemweka katika kategori gani? Yaani umemweka wapi? Tumeelewana? Umemweka wapi? Yaani namaanisha kwamba wakati ule ambao pengine una date ama umeolewa, yule mwanaume umemweka kipaumbele ama umemweka ni yule. Kuna mambo mawili hapa na biashara, kuna biashara na mapenzi ya kawaida. So inaweza kuwa pengine huyu mwanamume umemweka tu, akikuja ni ile mnafanya lile shughuli and then anakuli. Ama kuna yule mwanamume mwenye ambao sasa wewe mwenyewe umeamua huyu ni mwanamume wangu ambaye ananifurahisha. Na naongelelea kuhusu wanawake. Wanawake hapo ndo nadili nao kwa sababu ni complaints nyingi watu wengi wamenikujia. Betty, wakati ninapofanya tendo la ndoa mimi huwa sijisikii kama nafanya tendo la ndoa. Inategemea na mentality yako wewe mwenyewe kama mwanamke. Kwanza umejikubali kukaa na yule mwanamume ama umemkubali yule mwanamume kwa mwanamume wako, na kama no, then hautawahi kufurahia tendo la ndoa, na kama yes, then wakati wowote ule atakapokuwa yuakushika unasikia tu mwili unasisimka, ama wakati ule tu atakapokuwa yuakuongelesha, it's just like the same wewe vile unavyomuongelesha mwanamume mwenye ambao amekupenda kwa dhati, huyo mwanamume huwa ana kuna ile feeling fulani huwa yajisikia, na the same same way wewe mwanamke pia wakati ule atakapokuwa yuakushika ama atakapokuwa yuakuongelesha ama atakapokuwa yuafanya jambo fulani karibu na wewe, na katika hisia zako basi umeziweka kwake zaidi, then hapo unafurahia tendo la ndoa. Hata maongezi peke yake yanaweza kukufurahisha, yanaweza kukufanya tu ukasikia uko sawa. Huyu mwanamume akiniongelesha huwa nasikia kama niko sawa, yani najisikia niko hey, kamwili kana yani hivyo. Tumeelewana? So nikasema wewe kama mwanamke, make sure yule bwana ama yule mwanaume umeamua kufanya naye tendo la ndoa, ama umeamua huyu ndiye mume wangu, ama umeamua huyu ndiye boyfriend wangu, then eka mentality yako, akili yako yote hapo katika hiyo shughuli ama katika huyo mwanaume, in case wakati ule mtakapokuwa mmeamua kufanya tendo la ndoa, mnafurahishana, yeye asijekuwa yuafurahia zaidi na wewe hufurahii zaidi. Ndio maana inafika mwanamke wakati wote unakuwa uko na matempa, uko na mahasira, uko na yani unakuwa uko in bad moods wakati wowote. Kwa sababu gani? Yule mwanaume yuko pale, lakini yeye kazi yake ni wewe humfurahii. Ama pengine yule mwanamume yuko pale, lakini pia una vile vikwazo vingi kwamba huyu mwanamume amenifanyia, huyu mwanamume alinifanyia, huyu mwanamume ananichiti, huyu mwanamume anafanya, huyu mwanamume hanifurahishi, huyu mwanamume hanipi, vitu kama hizo. Hizo vitu zote ukiziweka katika akili yako wewe kama mwanamke, nakwambia na kuhakikishia hakuna hata siku moja mwanaume wako atakapokuingia utasikia amekuingia. Never. So you better learn wakati ule bwana.